Habari, karibu tena katika YouTube channel yangu. Ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya, lakini leo nitakwenda kufundisha namna ya kupaka lipstick mbili, nikiwa namaanisha kwamba ombre lipstick, lakini leo nitaenda kutumia rangi mbili ambayo ni ya purple na ya pinki. Ni namna gani napaka lipstick hii? Make sure unatazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama unavyoona leo nitatumia black up lipstick. Zipo mbili, moja ikiwa ya pinki lakini nyingine ni ya purple. Nitaanza kwa kupaka Lipshine mdomoni mwangu ili kusafisha mdomo wangu vizuri. Baada hapo nitachukua wipes nitafuta ili kutoa baadhi ya uchafu ambao upo, ili nikija ku apply lipstick yangu ikae vizuri. Kwa baada ya kusafisha mdomo wangu nitaanza kupaka lipstick ya purple kwa sababu nitatumia rangi mbili. Kwa hiyo nitaanza rangi ambayo imekoa sana ambayo itakuwa ni ya purple, nitapaka kama frame katika mdomo wangu. Na unaweza ukachanganya rangi tofauti tofauti, lakini utakuwa uchukue rangi ambazo zina match. Kwa mfano kuna pink na purple, kuna maroon na purple, kuna pink na nude, lakini pia kuna purple na nude. Kwa hiyo unaweza ukatumia rangi kama hizo. Na vingine vingi utaendelea kujifunza kupitia YouTube channel hii. Kama ndo mara kwanza unajiunga nami, please hakikisha una subscribe YouTube channel hii, lakini pia kama unapenda video hii, make sure una like, una share na kucomment vile vile. Huku nikiwa naendelea kupaka lipstick yangu, naendelea kuchora frame vizuri upande wa chini, upande wa juu nitatumia rangi ya purple, nitaikoleza vizuri, na sehemu ya katikati sintopaka lipstick, nikiwa namaanisha kwamba upande wa katikati nitakwenda kupaka lipstick yangu ambayo ni ya pinki. Kwa hiyo lipstick ya purple haitofika upande wa katikati katika lips zangu. Kwa hiyo nitaendelea kuiblend vizuri lipstick yangu ili ikae vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia brush katika kupaka lipstick yako au ukatumia brush ambayo inakuwa katika lipstick ili kuapply lipstick yako. Kama unavyoona mimi nimetumia lipstick, baadaye nikatumia brush. Kwa hiyo upande katikati nitapaka lipstick ya pinki kama unavyoona. Lipstick zangu ni kavu. By the way, mwishoni nitakwenda kupaka Lipshine ili kuifanya lips yangu ishine vizuri. Kwa hiyo nimetumia lipstick mbili ambazo ni kavu kama unavyoona. Nitapaka upande wa katikati. Nitaiblend vizuri lipstick yangu. Nitachanganya kwa kufunga na kufungua mdomo wangu. Lakini kama unavyoona upande wa pembeni lipstick yangu imezidi. Kwa hiyo nitatumia, unaweza ukatumia concealer au foundation, lakini leo nitatumia foundation ili kushape lips zangu. Kabla ya hapo nitachukua Lipshine ili kupaka lipstick yangu iweze kushine. Na ni uamuzi, kama unataka lipstick yako ishine unapaka Lipshine juu, lakini kama hauhitaji shine sio lazima, unaweza ukaiacha kama ilivyokuwa mwanzo. Kama unavyoona hapo tayari lipstick yangu inaonekana kushine. Mimi napenda lipstick yangu ishine, lakini pia kama upendelei unataka lipstick iwe kavu tu, unaweza ukaiacha kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo nitashape mdomo wangu kwa kutumia foundation. Ni leo nitatumia True Match foundation, lakini pia kama hauna foundation unaweza ukatumia concealer katika kushape mdomo wako vizuri. Kwa nitashape mdomo wangu vizuri. Kwa nitaendelea kushape upande wa juu kama unavyoona.
Kwa hiyo nitaendelea kushape kama unavyoona, nitaendelea kusambaza lipstick yangu ikae vizuri kabisa. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please hakikisha una subscribe YouTube channel hii uendelee kujifunza vitu vingi kuhusiana na urembo. Mimi nikukumbushe tu Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Vile vile usisahau kushare ili tupate kujifunza wengi zaidi. Na WhatsApp unaweza kututafuta kwa kupitia namba ya simu ambayo ni 0657292650. Na huo ndio utakuwa muonekano wangu wa mwisho katika lipstick zangu za leo. Je, ni rangi gani ambazo zitamechi? So usikose kuangalia next video au video ambazo zitafuata. Tutaendelea kutoa mafunzo mengi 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 kuhusiana na swala zima la urembo. Lakini leo katika upande wangu wa lipstick nitakuwa sina la ziada, na huu ndio muonekano wangu wa mwisho. It's just like a very very beautiful. Hizi ni lipstick zangu ambazo nimetumia. Bye bye guys, see you next video and I love you.